Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Nana Dolls na Lamata Leah. Sasa hapa ni kwamba Mange Kimambi ameweza kuposti hii nyumba ya Nana Dolls ambako watu walidai kwamba kwa nini Nana Dolls amefanikisha kujenga nyumba safi kabisa kifahari, lakini Mange Kimambi hajataka kumzungumzia. Mange Kimambi akaja akasema kuna watu wamenifuadia hii, wanadai eti mimi na app yangu kazi ni kuweka habari mbaya tu za watu maarufu, ila nzuri kama hizi najifanya sioni. Jamani, mimi hii kitu nilisema mwaka jana mwezi wa 9, tena video na picha nikawapostia. Mimi naandikaga habari za mastaa ziwe mbaya au nzuri, naandika tena sometimes mbaya napotezeaga kama ya Elizabeth Michael. Mbona sijaongelea maduka yake kufilisika mpaka kayafunga yote kimya kimya? Manake Elizabeth Michael Lulu, Mange Kimambi anasema maduka yake yote yamefilisika. Anasema hivi kule kwa Lamata huwa wana act bule, mbona wote wanao act kwa Lamata sioni anayefanya jambo la maana, wanauza sura tu au wanalipoga pesa ya kula tu. Elizabeth alikuwa na maduka mawili, kuanza kuact tu na maduka yamefilisika. Anasema again, hongera sana Nana Dolls kama jinsi tulivyokusifia mwaka jana kwenye app. Anasema kabla ya vishashunda wote hawajajua unajenga, leo nakupa tena hongera. Sasa Mange Kimambi anasema wanao act kwa Lamata Leah, mbona hakuna hata mtu mmoja anayefanya kitu cha maana? Kwa sababu kwamba maisha yana siri nzito sana ise. Yakaza kusema kwamba Wahindi ni watu Wahindi ni watu japo wachafu. Kwa sababu kwamba kuna watu wana nyota jamani, hebu nikaoge na maji ya Mwamposa nipake na mafuta. Kwa sababu kwamba sasa Elizabeth ana bwana wake na ana biashara kwamba sasa Elizabeth ana bwana wake, ana mabiashara makubwa, viduka vya nini? Nana Dolls akaja akamjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba asante sana na nashukuru sana, but please get your facts right. Sijajengewa hiyo nyumba na mwanume Muhindi wala baba mtoto wangu. Nimejenga hiyo nyumba since 2021 kwa kujichanga kwa laki tano tano na milioni milioni. Kama kungekuwa na mwanume anajenga basi ingeisha muda mrefu sana. Nimejinyima na kujidunduliza sana. Ni watu wangu wa karibu tu ndo wanaojua. So nashukuru kwa pongezi, but don't make it seem like it was so easy because it wasn't. One love, Mange Kimambi. So Nana Dolls amemchana Mange Kimambi kwamba hajajengewa hiyo nyumba na mwanaume kwa sababu Mange Kimambi alidai, nadhani mtakuwa mmesikia Nana Dolls hivi karibuni akiongelea kwamba ana nyumba nzuri kuliko wote. Ni kweli ana nyumba nzuri anajenga. Imesimama kidogo kwa sasa sababu hayuko sawa na baba watoto wake ambaye mwanzoni ndo alikuwa anaijenga faster kwa sababu anasaidiwa na Muhindi mmoja kuimaliza. Kwa kweli Nana Dolls ikaweza, maana ni binti mdogo na akaweza kujenga mapema hivyo. So Nana Dolls anasema sio kweli, hajengewi hiyo nyumba na Muhindi.